Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Za umbo kushepu timu, unamuona huyu Dumbia vipi? Anaenda kutoa pasi ambazo mwenyewe unajifikiria. Sasa hebu zile pasi angekuwa pale mbele hapa namba 10, sasa ndio akasimama mwenye jezi namba 10 mwenyewe Pacome Zouzoua. Hapo hapa namba 9 tungemsimamisha Clement Mzize.
Kabisa.
Baba, hii friend match mjue kocha hajacheka na hajawala furahia. Huyu kocha anawapasiri tu wapinzani. Kocha huyu alishaipiga mtu goli 15. Waandishi habari wanamhoji, anasema hizi ni goli chache za kawaida, si kama nakunywa supu tu. Sasa hebu imagine, niambieni waandishi wote mko leo hapa, mmeshaiona tabasamu ya Lassine Kouma ya Romain Folz? Kuna mtu anayo picha anayo tabasamu tu, achana na kucheka, kutabasamu tu. Kuna mtu anayo? Nitoe 100,000 hapo. Hayupo. Sasa leo penyewe tumepiga goli dakika ya tatu, ya pili siku ya tatu. Tumepiga goli. Umeona anacheka? Umeona ameshangilia? Sasa hebu imagine tunaenda na hivi timu vya mchangani ndio vinakuja kucheza na Yanga. Na huyu Romain Folz ambaye kupiga mtu goli 15 na kuto kucheza ni jambo la kawaida. Yaani akikupiga goli 15 sawa mpiga goli 3.
Tumeona kikosi cha wapinzani wenu Simba Sports Club juzi walivyocheza na nyinyi leo performance yenu. Tutarajie nini kwenye mechi tarehe 16?
Kwanza atakuwa ni matusi kwanza kufananisha Yanga na Simba. Na ni matusi na tukoseana heshima. Umenielewa? Tunavunjiana heshima. Yanga leo hii tunavyozungumza, target namba 1 kwenda kucheza na bingwa mtetezi wa vilabu vya kombe la vilabu vya dunia. Umenielewa? FIFA Club World Cup ambaye ni nani? Chelsea. Leo hii hebu imagine hiki kikosi cha mwisho ulichokiona hiki cha mwisho, hata tungemweka Liverpool angepona.
Asingetoka.
Hata tungemweka Liverpool angeliwa.
Hatoboi.
Hatoboi, apigi dafu. Umenielewa? Sasa wewe uanze kutufananisha eti Simba useme kwamba unaonaje akicheza na Yanga? Kweli?
Wale wanazurura wale.
Eti yani yule Simba tuelezane. Simba atakachotushinda sisi ni kuogelea tu. Swimming pool atatushinda. Ila dakika 90 tuweke nyeupe itembee. Jamani. Hawa wenzetu wanaojua mpira wa Kenya wamepigwa goli dakika ya pili hawajaamini. Yule Celestine alikuwa ametokea wapi? Tukienda kukaba tunaenda wawili, watatu, wanne. Hatutaki mpira ufanyaje? Upotee. Wale wenzetu mpinzana na muda wa kuchezea mpira. Wale wenzetu wa kupiga shoot on target. Au huyu jamaa amecheza dakika 90, ana shoot on target? Hana. Wewe unaanzaje kumfananisha na mtu anayeenda kuogelea ugenini?
UCHEBE, tumeshuhudia vikosi ambavyo vimeweza kucheza kiweza kwanza cha pili. Wewe unachokiona kipi ni kibora ambacho unaweza kusema hiki itakuwa ni kikosi ambacho inaweza kuwa namba moja? Angalia wewe.
Kilichomaliza mechi Hiki kilichomaliza mechi ndio first 11.
cha mwisho.
Na IBN hii ndio first ambayo sisi sasa hivi hii first 11 yetu tuitie timu yoyote kutoka England tunaibonda.
11
Labda ukimwondoa East Chelsea. Yule lazima tumheshimu.
Hakika.
Yule ndo vilabu vyote barani Afrika kidunia yeye ndo amechukua kombe. Chelsea ndo tutamheshimu. Tunaweza tukatoa naye sare. Ila hizi timu nyingine, wewe fikiria hii ni game ya pili inaonekana hadharani. Yanga haipotezi. Game ya pili inaonekana hadharani. Yanga haipotezi. Umenielewa? Wao wametoka kuogelea swimming pool wanahema ulimi. Timu ambayo hata ingekutana na Ken Gold iliyoshuka daraja ingechukua matokeo.
UCHEBE.
Mimi naambieni Gor Mahia. Gor Mahia mimi naambieni nasema mimi haki ya Mungu hapa.
Nafasi ya pili Kenya.
Nafasi ya pili ni ile majina tu. Leo ni sawa mnavyoambia Simba kwamba ya 5 kwa ubora barani Afrika. Amefungwa mara ngapi na Yanga? Leo hii unamleta mtu kutoka nje anakuja kuweka, hata tufanye tarehe 16 Jumanne. Tumweke Simba Yanga hapo wanacheza. Mgeni ametoka huko Ulaya anakuja amefika hapa Tanzania. Atakayesema timu ya 5 kwa ubora barani Afrika ni ipi?
Mzize Clement. Mzize! Attention please.